Ni siku nyingine ya Alhamisi, karibu sana kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Mimi ni Faith Ndeto. Usiku wa leo tunazungumzia kuhusu kudhibiti maumivu. Kuna wakati ambapo maumivu yanaweza kuzidi kwa muda unaotarajiwa kwa uponyaji kutokea. Yaweza kuwa wiki, miezi, mwaka au hata miaka. Na wakati mwingi maumivu yanaweza kuleta changamoto hata kwa mtindo yetu ya maisha. Kuweza kutusaidia kuchanganua mada yetu usiku wa leo, ninaye daktari ambaye ni daktari wa maumivu au daktari wa kudhibiti maumivu. Nitampisha aweze kujitambulisha kisha tuweze kuanza mazungumzo rasmi usiku wa leo. Kama nilivyokutanguliza kukueleza, hiki ni kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Unaweza kutumia nambari ya simu 0782 705 705. Karibu daktari.
Asante.
Naomba umweleze mtazamaji jina lako, alafu ambapo unafanya kazi, alafu tuanze mazungumzo ya usiku wa leo.
Naitwa Daktari Speciosa Mbula Nguku, nafanya kazi huku Machakos na hudumu katika hospitali ambayo tunatibu wagonjwa ambao wana maumivu ya mbalimbali kama zile viungo vya mfupa, misuli na mishipa za fahamu ama kwa kimombo vile watu wanaziita neva. Kazi yangu ni kupatia watu dawa wakati wanapoenda hospitalini, wakati wanaenda kufanyiwa operesheni. Sisi ni wale madaktari ambaye tunapatia madawa ambazo zinaitwa na sukupaji ama dawa kwa kimombo inaitwa general anesthesia. Asante.
Na umetaja kwamba unapatiana dawa ambazo ni kama zina ngazi ngazi inakufa. Na haswa wakati ambapo mgonjwa anaenda kufanyiwa upasuaji. Tuelezee hiyo hali ya kufisha ngazi na gazi na maumivu vinahusianaje?
Okay. Mtu akienda kufanyiwa upasuaji, upasuaji huwa ni kitu ambaye ina maumivu mengi sana. Kwa mfano kama umeumia, umeanguka chini ukavunjika mfupa, hayo maumivu yako mengi sana. So mtu akikuja kufanyiwa operesheni, kuna aina mbili vile tunavyokutibu, tunapokukuhudumia. Tunaweza kukupatia dawa hiyo za nakupaji ambazo zinakufanya ulale kabisa, ni kama umepatwa na usingizi mzito sana. So hiyo ni aina moja. Aina ya pili ni ile ambayo unapewa dawa na sehemu ile ambayo inafanyiwa operation inakufa ganzi. Kwa mfano, ukienda kwa daktari wa meno, akitaka kung'oa lile jino, anadunga dawa hapa kwa mdomo na mdomo unakufa ganzi, hata ulimi hauwezi, unasikia ukiwa mzito. So sasa hivyo kama umevunjika mfupa kwa miguu, huwa tunakupatia dawa kwa uti wa mgongo na unasikia unaanza kufa ganzi kutoka kitovu kwenda chini mpaka kwa miguu. So hayo miguu yatakuwa yamekuwa mazito sana, zitakuwa zimekufa ganzi na hautasikia maumivu. So uhusiano wa kukufa ganzi na kufanyiwa operesheni na kutoa maumivu ni kuwa yale mishipa ya fahamu zinaambiwa usisikie uchungu. So hiyo dawa ikija hapo inazifanya hizo nava zipate kufa ganzi kwa muda mfupi, na hizo dawa huwa zinasaidia kwa masaa kulingana na yale na dawa gani unatumia. Kama ni dawa kama ile ya daktari wa meno, pengine ni kama nusu saa ama saa moja. Kama ni yale mengine ambayo tunasaidia kufa ganzi inaweza kuwa masaa 4, na kulingana ni aina gani ambayo unapewa kukufa ganzi inaweza kaa mpaka kesho yake.
Kwa hivyo kuna wakati ambapo inamlazimu daktari kuongeza ile dawa wakati wa upasuaji, ama ukipewa kipimo fulani ukianza unakaa muda wote.
So kulingana na aina gani ambayo imechaguliwa. Kwa mfano kama ni umepewa dawa hiyo ya kulala kabisa, hiyo ni lazima uendelee kuongeza ukiwa kama yule mtu ambaye unamsaidia amelala. So unaanza na kipimo kidogo ambaye inamsaidia alale, alafu unaendelea kuongeza dawa za aina za tofauti. Kwa mfano unaongeza dawa za maumivu, unaongeza dawa za pengine kusaidia misuli ziwe rojorojo ili sehemu hiyo ambaye mhudumu anafanya kazi zisimsumbue. Mara nyingine tunaongeza dawa zingine kama antibiotics ama za kuua hizi vidudu ili mtu asikuwe na asipate changamoto zingine. So kulingana na shida ama ile kile unatachotatua unaongeza dawa. Lakini kama ni hizi za Za kufa ganzi, kama ni ile tuseme kama tunafanya operation kwa mkono, siku hizi tunadunga dawa hapa kwa mkono, na hiyo dawa tukidunga hapa itakaa mpaka masaa pengine 24. Sasa hiyo haihitaji kuongezwa tena.
Nieleze, kuna wakati ambapo mtu anakufa ganzi tu bila dawa yoyote. Pale nini kinaendelea kwenye mwili wa binadamu ili kusababisha kile?
So mara nyingine kufa ganzi inaweza kuwa ni kwa sababu ya pengine ugonjwa, ama inaweza kuwa tu pengine mtu umekaa vibaya. Kwa mfano, wakati unakumbuka ukiwa mdogo, pengine ukiketi chini kama umekunja miguu hivi, wakati ukisimama unasikia miguu zimekuwa mizito, unasikia ni kama huzishiki. Wakati umeketi hivyo, hizo mishipa za fahamu zimefinyiliwa. So ukisimama unasikia vitu zinakudungadunga, ama kwa kimombo vile wanasema pins and needles. Unasikia hivyo. So hiyo ni si kwa sababu ya maumivu, ni kwa sababu ya pengine vile ulikuwa umekaa na hizo mishipa ama nava zilikuwa zimefinyiliwa. Lakini mara nyingine kama inaweza kuwa hizo nava zenyewe zinaweza kuwa ziko na ugonjwa. Mfano kama mtu ako na ugonjwa wa diabete, hizo mishipa za fahamu zinaweza kuwa zimeletwa, sukari yenyewe zinaathirika.
Zimeathirika.
Pengine hiyo sukari ikiwa juu sana inaenda kuathiri hizo mishipa za fahamu na mtu pengine haezi sikia. So hizo miguu zinaganda kabisa, hata akikanyaga haezi sikia kama amechomeka ama amedungwa na mwiba. Mara nyingine inaweza kuwa ni kwa uti wa mgongo mtu anaweza kuwa na condition ambayo inafinyilia hizi nerves. So mfano ni hizi discs ambazo zipo kwa uti wa mgongo zinaweza kuwa zimesonga na zikipinda hivi zinafinyilia hizo mishipa. So mgonjwa atasikia maumivu yakienda huku chini. Maumivu ya mtu ambaye ako na shida ya nava na shida nyingine ni tofauti. So utapata mtu ambaye ako na maumivu ya nava atasema pengine mara nyingine nasikia kukufa ganzi, mara nyingine nasikia joto. Kuna baridi lakini nasikia miguu zangu zinawaka moto. Mara nyingine nasikia kama miguu zangu ziko baridi sana, nahitaji hata kuvaa socks na wakati huku nje kuna jua. Mara nyingine mtu unasikia kuna vitu zinatembea chini ya ngozi. Mara unasikia mtu akikugonga tu kidogo hivi unasikia ni kama mtu amekupiga, amekukata na shoka, amekuumiza sana lakini hajakuumiza.
Amekuumiza sana.
So mtu akiwa na maumivu kama hayo tunasema hiyo pengine inaweza kuwa ni nava.
Na pia ina dalili nyingine pia ni kufa ganzi.
Dalili nyingine pia ni kufa ganzi.
Ulipokuwa unajitambulisha ulisema kwamba unafanya kazi haswa wakati mgonjwa anaenda kwenye upasuaji. Je, kazi ya daktari kama wewe inahitajika tu wakati mgonjwa anapelekwa kufanyiwa upasuaji ama pia maumivu mengine pia yanakulazimu uweze kuleta ujuzi wako?
So mara nyingi watu wengi wakituona sisi madaktari wa anesthesia wanaona kama sisi pekee tunafanya kazi wakati wa operesheni. Lakini mara nyingi huwa tunafanya kazi pia nje ya operesheni. Kama mimi kazi zingine ninazofanya ni kusaidia wagonjwa ambao wana maumivu mbalimbali kwa mwili. Na haswa pengine mtu anaweza kuwa na shida ya kansa, maumivu yako mengi sana, wamejaribu madawa yote hayasaidii, wanakuja kwa wahudumu kama sisi kuja kusaidika. Shida ya kuumwa na mgongo, kuumwa na misuli, pengine mtu aliumia na hayo na maumivu hayapungui. Tena pia tunasaidia pia wanawake wanapoenda kuzaa. Wanapoenda kuzaa, siku hizi wanaweza patiwa dawa ambayo inafanya waweze kuzaa bila maumivu. Ndio.
Kwa hivyo unafanya kazi na wagonjwa mbalimbali, sio tu wagonjwa ambao wanahitaji upasuaji.
Mbalimbali. Upasuaji.
Umetaja saratani, kumaanisha kwamba ujuzi wako pia ulikupa masomo ambayo ulipokea alikupa kuweza kuelewa mwili wa binadamu. Ndivyo. Kwa hivyo ulipokuwa unasomea udaktari ulisomea tu kama daktari wa kawaida.
Ndivyo. So wadaktari sasa wa anesthesia kuna huwa tunaanza kama madaktari general. Tunasoma shule miaka 5, unaenda unafanya internship, ukishamaliza internship unaenda unafanya kazi. Alafu baadaye warudi shule kusoma. Kulingana na pale unavyosoma unaweza soma degree ambayo inaweza kuwa miaka 4 mpaka 5 kulingana na pale utasoma. Mara nyingine unaweza fanya kitu tunaita fellowship ambayo unakuja unafanya kazi na daktari mwingine ambaye ni mashuhuri, unakuja unasoma chini ya uongozi wake. Na ukifanya hivyo kulingana na hizo Pale ulivyosoma inaweza kuwa kwa muda kadhaa. Na ukishamaliza na hayo, ukimaliza unapatiwa hiyo cheti cha kuwa umesomea hiyo kazi ya anesthesia. Ukishamaliza hayo basi unaenda kuongeza mengine, masomo mengine makuongezea kama hayo ya kuhudumu shida ya maumivu, shida zingine mbalimbali kwa mwili.
Yote yakihusiana na maumivu ya viungo mbalimbali.
Yakihusiana viungo mbalimbali.
Hapo tunapoingilia kwenye maumivu, na leo kwenye awamu ya pili kwenye kipindi hiki tutaangazia sana maumivu ya mgongo ama uti wa mgongo. Tutaangazia hilo sana kwa sababu ni maumivu ambayo yanajitokeza kwa sana. Kabla hatujafika hapo, tupe, je, kuna viwango vya maumivu? Kwa sababu mtu ambaye ameumia mguu ama amevunja mfupa wake, maumivu yale yanaweza kuwa tofauti na mgonjwa wa saratani. So hebu tueleze viwango vya maumivu.
Kweli kuna viwango vya maumivu kulingana na pahali mtu anavyoumia. Kwa mfano, ukijigonga na ukiteguka, hayo maumivu hauwezi kusema ni kama yale kama mtu akiumwa na kichwa ama ugonjwa wa saratani. Ugonjwa wa saratani, hayo maumivu mara nyingine yanaweza kuwa yako ya hali ya juu. Na ukikutibu hivyo itakuwa tofauti na pengine mtu ambaye anaumwa na meno ama anaumwa tu na kichwa. So kulingana na kiwango cha pali palichoumia, pali pameumia ama pamekuwa na ugonjwa, kiwango cha maumivu inaweza kuwa yako juu sana ama yako chini sana. Lakini pia kuna aina mbalimbali za maumivu. Unaweza pata yale ambaye yanaenda kwa viungo pekee kama misuli, mifupa. Unaweza pata zingine ambazo zinaingia kwa viungo vya ndani ndani kama matumbo. Maumivu ya hayo ni tofauti sana na hata mengine pia vya neva. So huwa tunasema maumivu yako kama aina mbili, za neva na zile za viungo.
Na yale maumivu dalili yake yatakuwa tofauti ama dalili zinalingana?
Dalili ni tofauti. Kwa mfano kama umeteguka, acha nitumie mfano wa kuteguka. Hayo maumivu utasikia pengine mguu unasikia ukiwa moto, unasikia ukiwa mzito, lakini si kufa ganzi.
Umetaja kwamba maumivu yanaweza kuathiri viungo tofauti vya mwili. Je, tupe kuna viwango vya maumivu? Kwa mfano, iwapo mgonjwa anaumwa na mguu ambao umevunjika mfupa, na mgonjwa ambaye ni mgonjwa wa saratani, pale maumivu yatakuwa sawa. Kisha pia kutegemea na hilo, je, kuna aina ya maumivu?
Hiyo ni swali nzuri sana. Tutumie hiyo mfano ya mguu. Huyo mguu unaweza kuwa na shida mbili. Inaweza kuwa imevunjika. Kama imevunjika, hayo maumivu ni tofauti na saratani ambayo inaweza kuwa kwa hiyo mguu. Kama mguu umevunjika, mara nyingi hizo mifupa huwa zinasonga. Na zikisonga hivyo, mtu anasikia uchungu ama maumivu. Hayo maumivu mtu atasikia kama ni kitu uchungu uko mzito, pengine unasikia ikiwa moto, mara nyingine utasikia ni kama ni uchungu tu ule wa kawaida, lakini kiwango chake ni juu sana. Lakini ugonjwa wa saratani inaweza haitakuwa imebaki hapo kwa mfupa pekee. Inaweza enda kwa hizo misuli, inaweza enda kwa hizo mishipa za fahamu. So hiyo mguu mtu atasikia maumivu kama yale mengine nimekueleza, lakini kuna kitu nyingine imeongezeka. Unasikia pengine kumeganda, unasikia kitu ni moto, unajaribu kumeza dawa hizi za kawaida ambazo unazinunua kama Panadol na hizi, lakini haisaidii. Mtu unasikia mara nyingine mguu inakuwa mzito sana, wanasikia vitu zinatembea chini ya ngozi. Mara nyingine wanasikia ni kuna joto kali sana kwa hiyo mguu. Lakini ukiangalia haina jasho, haina jasho. Wanatumia dawa lakini haisaidii. So utaona kama hizi aina mbili za maumivu ni tofauti. Ile nyingine ni ya mifupa na hii nyingine ni ya mfupa kuvunjika, ni tofauti na hiyo nyingine ya saratani.
Kwa hivyo kulingana na pale sehemu au kiungo cha mwili ambacho kimeathirika, pia dalili zake zinalingana na hilo. Ulikuwa tayari umeanza kutueleza kwamba kuna aina mbili ya maumivu, kuna yale maumivu ambayo ni ya neva na ya kiungo, kisha dalili pale zinalingana.
Ndio. Hata hapo unaposema pia kile kinatofautisha aina ya maumivu pia si kiungo pekee ambayo imeumia. Kwa hiyo kiungo chenyewe Inaweza kuwa ni kama imeathiri neva ama haijaathiri neva. Kama imeathiri neva, hiyo uchungu, hayo maumivu ni tofauti na kama haijaathiri neva. So si peke yake kuwa ni kiungo ambayo imeumia. Ni nini haswa imeumia kwa hiyo kiungo. Kama ni kwa mfupa, kuna vitu zinaweza kuwa nyingi. Zinaweza kuwa nimevunjika, inaweza kuwa imepata usaha. So aina ya hayo maumivu ni tofauti. Inaweza kuwa ni saratani, hiyo maumivu pia inaweza kuwa tofauti.
Naam, mtazamaji, jioni ya leo tunazungumzia kudhibiti maumivu, na kwenye mazungumzo yetu naye daktari ambaye ni mtaalamu au daktari wa kusaidia wagonjwa kuweza kudhibiti maumivu. Daktari, umesema kwamba kutegemea na pale maumivu yapo ndipo dalili pia zinaonekana. Mgonjwa anapofika kwako na maumivu ambayo amemeza madawa ya kutuliza maumivu, lakini maumivu haya hayaendi mahali, mnafanya uchunguzi upi ili kubaini maumivu haya yanatoka kwa neva au kwa kiungo, ama dalili pia zinawaongoza?
Mara nyingi nikiwa hapa kwa clinic na wagonjwa wanapokuja kuongea na mimi wakisema kuwa na maumivu, tuseme kama mfano wa mgongo, hatuanzi kwanza na kwenda kutuma ufanyiwe Vipimo.
vipimo.
Huwa tunaanza kwanza na kumsikiza mgonjwa. Kulingana na vile anavyoeleza maumivu yake, tutajua haswa ni nini ambaye inamsumbua. Kwa mfano, mtu akikuja akisema naumwa na mgongo, nataka kusikiza vile ni nini ulianza kuumwa lini? Ilianzaje? Ulikuwa unafanya kitu ama ilikuja tu yenyewe? Mara nyingine utasikia mtu anakuambia, oh, nilikuwa nimeketi niko sawa sawa, alafu tukaenda tukapanda gari, tukaenda tukapitia hii njia ambayo iko na mabonde nyingi, tukasafiri masaa marefu, nilipofika nyumbani hivi usiku huo sikulala. Sasa mi najua mtu anavyonieleza hivi, najua oh, ulikuwa sawa, inamaanisha vile uliketi kwa muda mrefu na vile ukiwa kwa hiyo gari kitingika tingika hivyo, maumivu yakaongezeka. Pia tunataka kumsikiza aseme haswa unasikia nini, wapi panauma. Mtu anakuambia naumwa na mgongo, sijui nasikia ikikuja huku mpaka kwa hapa kwa waist. Mara nyingine hata anasema nilienda hospitali nikaangaliwa kama nina shida ya figo na wanaangalia figo hawapati chochote. Na hiyo maumivu nasikia akikuja hivi hayafiki hapa katikati, lakini anasimama mpaka hapa. Alafu yanakuja huku chini. Mara nyingine wanasikia wanasema haipiti hapa magoti ama inapita magoti ama inaenda chini mpaka kwa miguu. Mara nyingine wanakuambia napigwa na stima. So ukimsikiza hivyo inakueleza haswa hayo maumivu ni nini inaweza kuwa inaendelea. Kwa uti wa mgongo kuna kwa uti wa mgongo kuna joints nyingi za aina nyingi. So kulingana na vile mtu anapoeleza maumivu yake tunajua haswa ni shida gani. Tunasema kwa kutibu mtu, yale mambo ambayo unanieleza vile unavyoumia, 7% tunaweza pata ujumbe shida inaweza kuwa wapi. Kwanza kwa kuongea na kuelewana. Alafu baadaye tunakuja tunampima, anapolala tunampima, tunainua na tunaangalia ni haswa ni wapi panapoumia. Alafu baada ya hayo tunakutuma, kama hatuwezi pata ushauri ni shida gani, basi tunakutuma kufanyiwa vipimo. Si lazima mtu ukiumwa na mgongo ukimbie tu pale uende upigwe picha ya X-ray na kupigwa MRI na CT scan.
X-ray.
Mara nyingi kila binadamu tunasema 7% ya watu, ukienda hapa nje wachukue watu ambao wanatembea huku nje, uende wapige MRI, utapata kuna kitu tofauti kwa mgongo wake, lakini hana maumivu. So si lazima mtu akiumwa kukimbia haraka haraka kwenda Kupigwa picha.
Kupigwa picha.
Kwanza kuja umuone mhudumu wa daktari, muongee naye ndo aweze kuelewa shida yako ni nini. Alafu basi upate matibabu. Kama akiona, akisha kupima na akiona kuwa hii ni kitu ambayo inahitaji ufafanuaji tofauti, basi utatumwa kwa vipimo kama hayo ambayo umesema, X-ray, CT scan na MRI.
Kwa hivyo sana sana ni kumsikiza yule mgonjwa kuelezea dalili zake na pia kueleza zile dalili zinakuja wakati upi, akifanya kazi zipi na zilianza vipi.
Tena wakati wa siku. Kuna maumivu mengine ambayo yanakuwa mengi asubuhi. Kama ni ya mengi asubuhi, tunajua Pengine ni pahali hii uti wa mgongo inashikana na hii mfupa ya kiuno. Hiyo joint tunaitanga kwa kimombo sacroiliac joint. Hayo maumivu kama hayo huwa mengi asubuhi. Lakini pengine ni kama iko pengine zile cushions kwa mgongo zimepinda, maumivu kama hayo yanakuanga mengi jioni. So kulingana anapolala ama baada ya siku mzima ama pengine akipanda stairs, mara nyingine akishuka.
Anapolala.
So kulingana na wakati maumivu yanakuwa mengi.
Wakati.
So ukienda kumwona daktari, mweleze wakati ule maumivu yanaongezeka. Nikifanya hiki na hiki, nasikia maumivu yakiongezeka. Nikienda kutembea, nasikia maumivu yakiongezeka. Nikiketi chini yanaongezeka. Kulingana na vile unavyomweleza, atajua haswa ni sehemu gani ambayo inaleta maumivu.
Na mtazamaji, usiku wa leo tunazungumzia kudhibiti maumivu na dalili za aina tofauti za maumivu. Daktari tayari ametueleza kwamba kulingana na sehemu ya mwili ambayo imeathirika, dalili zake zitalingana na sehemu. Kwa mfano kama ni neva, maumivu yake ni tofauti na maumivu ya kiungo cha mwili. Na pia maumivu yana viwango. Kama umeumia au umevunjika mfupa ni tofauti na kama neva yako imefinyiliwa na viungo vingine vya mwili. Na haya yote yanakusaidia kuweza kujua jinsi ya kudhibiti maumivu. Kabla sijachukua pumziko, hebu tuelezee, kuna maumivu ambayo ni maumivu sugu ambayo yanaweza kuwa ya muda, miaka hata. Ni vitu gani ambavyo ama ni magonjwa gani ambayo yanaweza kufanya maumivu yawe sugu na maumivu ambayo ni ya muda mrefu?
So maumivu ambayo yanaweza kuwa kwa muda mrefu tunaita hayo kwa kimombo chronic pain. Na haya yanaweza kuwa ni pengine kiungo kimeumia. Inaweza kuwa pengine mtu alienda alivunjika mfupa ama mguu kateguka, lakini haikutibiwa haraka haraka na maumivu yanaongezeka kuliko miezi kama 3. Maumivu yakipita miezi 3 tunasema hayo ni maumivu ambayo yanakaa ya muda. Pia ugonjwa wa saratani pia inaweza kuwa na maumivu ambayo yako kwa muda mrefu. Maumivu ya ambayo ya uti wa mgongo kama kuumwa na mgongo, hayo yanaweza kuwa kwa muda mrefu.
Naam. Hebu tueleze sasa, kama mgonjwa na maumivu ya ugonjwa kama wa saratani, ugonjwa ambao tunajua ni sugu na mara nyingi wakati mwingine unaweza kukosa tiba. Yule mgonjwa akifika kwenu, ama mgonjwa ambaye aliumia kiungo na kiungo kile kina maumivu, yale maumivu ambayo kidogo yanaweza kuchukua muda kupokea tiba, yule mgonjwa mnamsaidia vipi ili kuweza kudhibiti yale maumivu?
Kwanza tunapojua ni sehemu gani na kujua ni aina gani ya maumivu, tunaweza tukikaa akikuja hapo kwa ofisi tunachukua muda. Tunaongea na kuelewa haswa ni shida gani. Tukishamaliza kutatua na kujua ni shida hayo, huwa kawaida tunaanza na dawa za kumeza. Tunaangalia umekuwa ukitumia dawa gani, tunaangalia hizo dawa zako ambazo umezitumia, na nakwambia ukikuja kuja na hizo karatasi zenu, chochote ambacho tutanipatia ujumbe. Pengine hata ni risiti ya dawa ambayo umenunua, tuangalie ni dawa gani ambayo umetumia. Kwa sababu tumesema aina tofauti za maumivu, tiba yake ni tofauti. Dawa ya nava ni tofauti na ya kiungo ambayo inachouma. So mara nyingi unaweza pata mtu ako na shida ya nava na amekuwa akishinda akimeza haya dawa kama Panadol na hayasaidii. So tunaangalia hizo dawa unazotumia. Alafu tunakuandikia dawa za nava. Na aina za dawa za nava ni mbalimbali. Unazitumia kwa muda. Hizi dawa za nava huwa zinaanza kufanya kazi pole pole. Hazifanyi kazi haraka haraka. Haya maumivu pengine umekuwa nayo miaka 10. Si ati utapatiwa leo tembe
Sio kama tembe ya maumivu.
alafu pengine baada ya nusu saa ushasikia tofauti. Haya madawa yanafanya kazi pole pole kwa nava. So unaanza na hizo, baada ya wiki 2 tunaendelea kuongelea, tunajua unaendeleaje. Na kulingana na pale kiungo kinachosikia uchungu, tunaweza amua ama tuongeze dozi ya hiyo dawa ama tuongeze aina nyingine za dawa. Alafu madawa ya kama hayasaidii kabisa, tunaenda kwa aina nyingine ya matibabu. Na aina hiyo nyingine ya matibabu tunaanza na Hudumu sindano. Kuna sindano ambazo zinaweza dungwa kwa kiungo, kama ni kwa uti wa mgongo ambao unasikia una maumivu. Kuna dawa masindano kama ya epidural ambayo yanadungwa na hapo sehemu hiyo inatulia.
Inatulia.
Alafu ukimaliza kudungwa hivyo unaendelea kumeza dawa zako. Alafu baadaye tunaanza mazoezi za ambazo zinaweza saidia hicho kiungo kiache kusikia maumivu zaidi. Alafu kama hayo hayasaidii kabisa, ndo tunafanya pengine tunaangalia ni kitu kama itahitaji upasuaji ama haitahitaji upasuaji. So huwa tunaanza hivyo, unaanza na madawa alafu na mazoezi. Kama hayo hayasaidii, tunaanza madawa alafu tunaongeza sindano, aina mbalimbali za sindano. Alafu haya akikataa kusaidia, basi tunafikiria ni kama kuna kitu ambaye upasuaji inaweza
Inaweza kusaidia. Na ugonjwa wa arthritis ni moja ya magonjwa ambayo iwapo madawa hayajafanya kazi, basi upasuaji unahitajika. Na pia ni ugonjwa ambao unaleta maumivu pia, haswa kwa viungo ambavyo vimeweza kuathirika. Mtazamaji, kama nilivyokueleza tulipokuwa tunaanza kipindi hiki, tunazungumzia kudhibiti maumivu. Na daktari ametupa aina mbili za maumivu, iwe maumivu ya neva ambayo ni tofauti na maumivu ya kiungo chochote cha mwili. Dalili zitalingana na maumivu yale yanatokea sehemu ipi. Neva inaweza kuleta kufa ganzi au hata joto joto, lakini maumivu ya kiungo inaweza kuwa ni uvimbe, joto pia kwenye hiyo sehemu na uchungu pia unapogusa au kutembea. Hayo ni maumivu, na ametupa njia za kudhibiti. Kwanza ni kumzungumzia mgonjwa, kuelewa ule uchungu unauhisi wakati upi, umekuwa pale muda upi, labda unauhisi ukifanya kazi ama ukiketi na ni kwa muda upi. Yale yote yanamsaidia kuweza kuelewa matibabu ambayo unayahitaji kama mgonjwa. Mtazamaji, nambari ya simu ni 0782 705 705. Usiende mbali, kipindi hewani ni Afya Bora kwa Jamii. Karibu tena kwenye awamu hii ya pili ya Afya Bora kwa Jamii. Tumezungumzia maumivu na aina za maumivu na dalili za maumivu ikilingana na sehemu ya mwili ambayo inaathirika, iwe ni neva au kiungo cha mwili. Sasa tunataka kuangazia aina moja ya maumivu ama maumivu ambayo yanajitokeza sana kwenye jamii, maumivu ya mgongo. Daktari, maumivu ya mgongo husababishwa na nini?
Maumivu ya mgongo husababishwa na viungo tofauti ambayo yaliyo kwa mgongo. Ukiangalia mgongo unaanza kutoka ngozi mpaka chini mpaka pale mfupa zipo. Sehemu yoyote kutokana na hizo mfupa mpaka kwa ngozi inaweza athirika. Kuna viungo tofauti, pengine hata ukijipindua pindua hizo viungo zinasonga. Ama hizo joints zinasonga, na hizo joints tofauti tofauti, hizo misuli mbalimbali zinaweza kuwa na maumivu. So inaweza kulingana na sehemu ambayo ina hayo maumivu. Kitu ya pili inaweza kuwa ni kiungo ya ndani ambayo inaweza kuwa na maumivu ambayo yanafanya mtu asikie maumivu kwa mgongo. Kitu ya pili, kitu ya tatu inaweza kuwa aina tofauti ya ugonjwa inaweza athiri hizo sehemu. Inaweza kuwa pengine ni nava zenyewe zinaweza kuwa zimefinyilika, inaweza kuwa ni mifupa zenyewe zinaweza kuwa zimepinda ama zimeshikwa na ugonjwa wa arthritis. Inaweza kuwa mtu amevunjika, alikuwa anatembea alafu akagongwa na gari ama akaanguka chini na mfupa za mgongo zinaweza kuwa zimevunjika. Inaweza kuwa alikuwa anatembea, anafanya kazi nyumbani akiinua kitu na pengine alipoinua hivi akaanza kusikia stima ikienda chini kwa miguu. Inaweza kuwa ni kitu tofauti, vitu tofauti zinaweza kuwa zimemwathiri.
Na kutegemea kwa kile ambacho kimesababisha yale maumivu, dalili pia ni tofauti.
Ndio.
Kama ni kwa mgongo, nimesema vile viungo, tuna viungo tofauti
Hebu tupe vile viungo ambavyo vinapatikana kwenye mgongo au karibu na mgongo.
karibu na mgongo. Kuna misuli ambazo zipo kwa uti wa mgongo. Kunazo mishipa za fahamu ama nava. Hizi nava zingine zinaweza kuwa hapa tu kwa ngozi yenyewe ama zinaweza kuwa zinatembea kwa ndani katikati ya misuli. Kunaweza kuwa na hizo viungo zenyewe, hizo joints. Mfupa moja ya mgongo na mwingine zinashikamana. Pale zinashikamana hizo viungo pia zinaweza kuwa zaathirika na arthritis ama pengine umekaa vibaya na zikaumia. Inaweza kuwa ni mfupa ambayo uti wa mgongo pale inashikana na mfupa wa kiuno. Kuna joint ambazo zinashikamana hapo, hiyo inaweza kuwa ni maumivu. Inaweza kuwa misuli zenyewe zinaweza kuwa na maumivu. So kwa mfano kwa pale pa kukalia huwa kuna misuli mingi, na hizo misuli zikiwa zimejivuruta zinaweza finyilia hizo nava, na zikifinyilia hizo nava mtu anapata maumivu.
Neva. Maumivu.
Na hizo nava zenyewe zinaweza kuwa na shida aidha kwa sababu ya hizo viungo ambazo zipo karibu nayo. Kwa mfano, mtu ukiteguka mguu, pale pamepoumia ni hapo hapo kwa mguu palipoteguka, lakini utasikia hiyo mguu yote unasikia ukiwa na joto.
Palipoteguka.
Mguu yote unasikia ikiwa na joto kwa sababu si mguu yenyewe imeumia, lakini kwa sababu hapo karibu na hiyo pale pameteguka paliumia. So hizo mishipa ambazo zinapita hapo karibu yanasikia maumivu. So kwa hivyo mara nyingine mtu anaweza kuwa ana maumivu, anasikia akienda yakitambaa yakienda kwa miguu, pale palipokuwa na hiyo shida ni hizo nava ambayo inapita karibu na kiungo, alafu hiyo nerve sasa yenyewe inasikia maumivu, na ikisikia maumivu mtu ataanza kusema nasikia nakufa ganzi, nasikia joto, nasikia vitu kama stima inaenda chini ya miguu hivyo. Inaweza kuwa pia hizo nava zenyewe huwa ziko na ngozi yake. Kwa watu ambao wanazeeka, hiyo ngozi inakuwa imeongezeka ama inakuwa ni kama hiyo ngozi yake imekuwa kubwa. So ikikuwa hivyo mtu anasikia maumivu tofauti
Kwa hivyo maumivu yanalingana na ule ugonjwa,
na ule ugonjwa ama sehemu ambayo imeathirika hapo kwa mgongo.
sehemu ambayo imeathirika.
So ukiona mtu anauma kwa mgongo tu hivyo, watu wawili anaweza kuwa anauma na mgongo. Mtu wa kwanza huyu inaweza kuwa ni nava zinaweza kuwa zimeathirika, mwingine inaweza kuwa hizi mifupa zenyewe zimepinda, zimesongana. Na zikisongana hivyo na hizo disc zikisongana, huyu atasikia maumivu tofauti kulingana na huyu. Kwa mfano huyo wa pili atasema saa zingine nikitembea kama ni hizo mifupa zimepinda hivi, saa zingine anasema nikitembea nasikia kitu imefanya kutu. Lakini huyo mwingine pengine ilikuwa tu ni pengine shida ya arthritis na hiyo maumivu yake yako tofauti. Wakati akitembea nasikia kweli maumivu yako mengi, lakini hatasikia hayo hiyo
Hiyo ni kama viungo vinasongamana.
imesongana.
Wakati mwingi maumivu ya mgongo ni maumivu ambayo yanajitokeza sana kwa urahisi. Karibu kila mama utasikia akisema mgongo, mgongo. Nini kwenye mgongo inapelekea maumivu kuwa ni kama kawaida?
Si kwa mama peke yake, mtu yoyote ambaye akishapita miaka za 18, mtu mzima, inahakikishiwa kuwa mtu mzima at least mara moja kwa maisha yake atasema aliumwa na mgongo. Ni kwa sababu pengine alikuwa amekaa vibaya, ama ni kitu aliinua, ama mwili unavyokuwa inabadilika, mtu akiendelea kuzeeka, mtu anaweza pata maumivu. Kwa mfano utapata watu ambao ni wazee wanaumwa na mgongo sana kuliko watu wachanga. Wamama mara nyingine wanaweza kuwa wanaumwa na mgongo sana pengine baada ya kuzaa, kwa sababu wakati walipokuwa mjamzito hizo misuli zingine huwa zimelegea na zinalegea hivyo ili waweze kubeba huyo mtoto vizuri. So utapata uti wa mgongo wa mama ambaye alikuwa mjamzito, unaona ukiwa umepinda kidogo.
Ni kama umepinda.
Mara nyingine tunaweza pata ni mtoto, ukimpata kama si wakati huo anapozaa.
Akishamaliza kuzaa mara nyingi anaweza sema kuwa bado ile anasikia maumivu ya mgongo kwa sababu hizo misuli bado hazijarudi vile vilivyokuwa. Kuna aina nyingine ya watu ambao wanaweza pata kuumwa na mgongo ni watoto ambao wanazaliwa na maumbile, shida za maumbile. So unaona huyo mtoto pengine ana nundu mgongoni, hawa wanaweza kuwa na
Matatizo ya maumivu.
matatizo ya maumivu. Unaweza pata pengine mtoto aliathirika na ugonjwa wa TB akiwa mdogo, Kifua kikuu akiwa mdogo, na pengine ikaenda kwa mifupa za uti wa mgongo, anapata nundu kwa mgongo.
Kifua kikuu.
Sasa huyo mifupa yake pengine itakuwa tofauti na atakuwa na maumivu tofauti akiendelea kuwa.
Je, uzito wa mwili huchangia maumivu ya mgongo?
Ndio. Mgongo, kazi ya uti wa mgongo ni kubeba mtu anapotembea. Ndio miguu zinasaidia mtu kutembea, lakini huu uzito wote ambayo inabeba kichwa na mwili yote inapitia katikati kwa uti wa mgongo. So kama mtu ni mtu mzito na ni mnene sana, basi hiyo uti wa mgongo itapata changamoto zaidi kuliko mtu ambaye si mnene.
Je, aina ya maumivu hayo tiba yake ni ipi au matibabu?
Matibabu ya huyo mtu mnene ama nani?
Ndio, ule ambaye maumivu yake ya mgongo yanaletwa kwa sababu ana uzito mwingi.
Sasa mtu kama huyo, hatusemi haswa ni hiyo uzito peke yake ambayo inaleta maumivu. Ni hizo viungo ambazo ziko ndani ya kwa mgongo zinapata changamoto kwa sababu ya uzito. So hii uzito inachangia kuongezea hayo maumivu. Si hiyo uzito yenyewe ni
ambayo inaleta maumivu.
Kwa sababu kuna watu wengi ambao ni wanene lakini hawaumwi na mgongo.
Kweli.
Na unapata watu wembamba na unashangaa huyu ni msichana ambaye ako na miaka kama wiki iliyopita nilikutana na msichana ambaye ni miaka 20 anaumwa na mgongo sana. Na ni tofauti na mtu pengine ni mnene. So hiyo uzito kama mtu anaumwa na maumivu na ni mzito, hiyo uzito itachangia kuongeza hiyo maumivu. Lakini ni mara nyingine huwa ni changamoto. Utamwambiaje mtu ambaye ni mzito anaumwa na mgongo fanya mazoezi kama kukimbia? Kama hata mwenyewe pengine kutoka kutembea hapa mpaka pale
Anashindwa.
Anashindwa. Na utamwambiaje amka asubuhi
Kimbia kilomita 1.
Kilomita 2, na pengine hata hezi tembea mita 20. Sa mtu kama huyo kwanza tunaanza kupunguza maumivu. Tutakupatia dawa, pengine shindano, kama itafika hicho kiwango tupunguze Ifike kidogo hivi, alafu uanze mazoezi.
maumivu kwanza.
Lakini mazoezi si zile za kwenda kuinua chuma. Ni mazoezi ambazo haziumizi So mazoezi kama kutembea, jaribu kutembea, tembea mara ya kwanza utatembea polepole, pengine hizo hautafika kilomita 2, pengine utaenda pengine nusu ya kilomita.
mgongo.
Utaanza wiki hii utafika hapo. Alafu tutakwambia pengine wiki ambayo inakuja jaribu ukitembea, tembea na kasi kidogo, ndio uweze kutembea tu hiyo nusu kilomita, lakini pengine Kwa muda mfupi.
kwa muda mfupi kidogo.
Pengine ulikuwa unatumia nusu saa, sasa jaribu pengine ufike dakika 20. So ukifanya hivyo unafanya mazoezi. Mazoezi mengine kama kuogelea, pengine kuendesha baiskeli, hayo yanasaidia sana kwa sababu haziumizi mgongo, lakini pia zinasaidia,
Inapa mgongo mazoezi.
Inapa mgongo mazoezi, lakini haziumizi hizo.
Nieleze, kuna wakati ambapo kutegemea kiatu ambacho mtu anavalia pia hilo linachangia maumivu ya mgongo. Kiatu iwe kiatu ambacho kiko chini sana ama kiko juu sana, haswa kwa wanawake pia na pia nadhani kwa wanaume.
Kwa wanawake sana, ile ambayo inawadhiri sana ni wakati wakitumia kiatu ambacho kilicho juu kidogo sana, kama tuseme kama high heels. Kwa sababu vile anavyotembea hivyo, anavyotembea akisimama hivyo, pressure ambayo inapita kwa mgongo ama hiyo uzito wa mwili imebadilika. Kawaida vile Mungu alivyotutengeneza, tukisimama hivi uti wa mgongo unasaidia kubeba uzito wa mtu. Sasa ukitembea ukiwa
Umeinua mguu.
umeinua mgongo nyuma, mguu nyuma kidogo hivi kwa sababu umetumia high heels. Vile Mungu alivyokuumba ni tofauti sasa. Sasa hizo vile inabeba uzito ni tofauti. Sasa mtu ataathirika na Na shida ya mgongo zaidi kuliko mwingine ambaye anatembea na kiatu ambayo si juu sana. Ukiwa na ile ambayo haina, ambayo iko haijainuka kidogo, pengine iko flat, hayo mara nyingine watu wengi wanapatwa na shida, wanasikia huku kwa mguu anaumwa na pale nyuma hapo pale unapokanyagia wanasikia hapo panauma.
pale nyuma kabisa,
Na ni kwa sababu vile unavyokanyaga hapo, hiyo kiatu haina cushion na mtu anasikia maumivu sana. So kama mtu akiwa na hiyo shida, tunasema vaa kiatu ambayo imeinuka kidogo tu hivi, kwa sababu hiyo haijainua mguu kabisa, na vile unavyotembea inasaidia isifinyilie hapo sana. Alafu tunakwambia pengine badilisha viatu ambazo unazotumia, ingiza viatu ambazo ziko na vitu ziko na sponge kidogo, so ili ukikanyaga hivyo hausikii maumivu mengi.
Sasa umetupa dalili au pia aina tofauti ya maumivu. Je, mtu anapokuwa na maumivu ya mgongo, kwa sababu umesema kwa maisha ya mwanadamu angalau mara moja kwa maisha yako utasema kwamba una maumivu ya mgongo. Ni wakati upi wa kufika kumwona daktari iwapo una maumivu ya mgongo?
So ukianza kuumwa na mgongo, kitu ya kwanza ni kupumzika. Kama uliamka jana, ulifanya kazi ukaona umejiumiza sana, pumzika, meza dawa hizi ambazo unaweza nunua dukani. Ukiona kama imepita kama siku 2 na hausikii nafuu, basi enda uone utafute ushauri wa daktari. Hiyo ni kitu ya kwanza. Mara kitu ya pili tunasema ni kama ukianza kupata maumivu na unaona haya dawa nayatumia lakini sisikii nafuu. Na unasikia unaanza kupata zile maumivu ambayo inaonyesha pengine ni nava, unasikia stima inaenda kwa miguu. Basi ukipata shida kama hiyo, kimbia haraka haraka. Ukipata pengine ajali ya barabarani na umeumia kwa mgongo na hausikii fahamu kwa miguu, ama unasikia stima inaenda kwa miguu, ama unaanza kupata changamoto kama shida kwenda haja kubwa na haja ndogo. Kama yakibadilika, unashindwa kushikilia ama inatoka, unashindwa kushikilia ama inatoka yeye yenyewe, ama unashindwa kwenda haja kubwa ama haja ndogo. Ukipata na shida yote kama hiyo na unaumwa na mgongo, enda haraka haraka utafuta ushauri wa daktari. Usingoje ati nilikuwa nimekubaliana na daktari nitangoja wiki 3 nikuje kumwona. Ulikuwa unaumwa na mgongo alafu kitu ikabadilika na ukapatwa na
hizo dalili ambazo ni za dharura.
Za dharura. Basi kimbia haraka. So wacha nirudie hizo dalili za dharura. Mtu unasikia stima inakimbia kwenda kwa miguu haraka haraka. Unasikia kama umepigwa shock miguu zote mbili. Unakufa ganzi kwa makalio. Unapata shida ya haja kubwa, haja ndogo, ama unashindwa kwenda, ama inakataa kutoka yenyewe. Ukipata hayo shida, kimbia haraka.
Pia kufa ganzi ile mpaka hauhisi miguu.
Pengine kufa ganzi. Ya, ukipata hiyo pengine hata hayo pia ukimbie. Lakini hizo tatu nimekueleza ni lazima uende utafute ushauri wa daktari.
Pale mgonjwa amefika kwako, matibabu ambayo yanatolewa kwa matatizo ama maumivu ya mgongo ni gani?
Huwa tunaanza na dawa. Dawa ambayo tunaweza anza. Mara nyingi mtu akikuja kwa kliniki ana matarajio kuwa nitampatia tembe hii na tembe hii itasaidia kutoa haya maumivu kabisa Mara moja.
mara moja.
Mtu amekuwa na haya maumivu miaka 15. Ametembea kila pahali, inachukua muda kupata ushauri na kujua ni nini haswa inaleta hayo maumivu. So siku ya kwanza ni kuelewa haswa ni wapi panauma. Alafu tunaanza na dawa. Kwa wengine pengine wameathirika kwa muda mrefu ama maumivu ya hali ya juu sana, tunaweza mpatia shindano kulingana na kiungo ambacho kinachouma. Alafu so tunaanza na dawa, tunaweza mdunga shindano mbalimbali. Alafu baadaye tunaweza anza mazoezi. Lakini nataka kukushauri mtazamaji, hakuna mtu ambaye atakwambia nikikupatia hii dawa maumivu ya mgongo yataisha kabisa. Ama utaenda ufanyiwa matibabu gani na itasaidia hayo maumivu kwenda kabisa. Mara nyingi ukiumwa na mgongo, hayo maumivu hayataenda kabisa. Kile tunachotarajia ni kupunguza hayo kiwango cha hiyo maumivu ishuke chini sana mpaka mwenyewe uweze kuanza kufanya kazi zile ambazo mbalimbali unafanya nyumbani. Sasa kama pengine ulikuwa na shida ya Ya kulala usiku haulali, unashindwa kutembea, ulikuwa unatarajia pengine nitarudi kazini, si kwenda kulima, lakini pengine kurudi kazini kufanya kazi kwa ofisi. Maumivu hayataenda kabisa, lakini tunaweza yapunguza iwe kiwango ambayo unaweza enda kazini, ubadilishe vile unavyofanya kazi. Pengine sasa ulikuwa unashindwa, ulikuwa unaamka usiku wa manane kwa sababu ya maumivu, utaanza kuona kuwa sasa pengine naweza lala mpaka asubuhi. So kile ambacho tunachotazamia sana ni kuona kuwa yale shida ambazo ulikuwa nazo, hauwezi kufanya kazi ama kazi hizi za kawaida, unaanza kufanya hizo sana kuliko kuona kiwango cha maumivu kuenda chini. So mara nyingi huwa na washauri wagonjwa wangu kuwa maumivu hayataenda yote, lakini tunaweza yapunguza ili uendelee na maisha yako. Mara nyingi mtu akiwa akiumwa na mgongo anafikiria pengine wacha nilale, niende nilale kitandani, nisifanye chochote, nisifanye kazi. Hata wengine wanakuja wakwambia, ambia mamangu asifanye kazi yoyote, Anaumwa na mgongo asifanye kazi yoyote.
Anaumwa na mgongo.
Na sisi tunasema ni vizuri ufanye kazi. Huyo mama ni mama ambaye amezoea kujitegemea. Alafu tunamwambia usifanye kazi yoyote. Kwa lengo letu la matibabu ni kuwa mtu arudi kufanya kazi zake na kuendelea na maisha yake. So mara nyingine tutasema pengine huyu mama amezeeka, alikuwa amezoea kubeba maji na mitungi, alikuwa amezoea kubeba kuni, amezoea kutembea muda mrefu na kwenda kulima. Anaamka pengine saa 11 kwenda shambani kulima. Tutamwambia sisemi usifanye kazi, lakini utabadilisha vile unavyofanya kazi. Sitakwambia uende ulime, lakini unaweza enda kuangalia wafanyikazi vile wanavyolima. Sitasema uende ukibebe hayo mitungi za maji mizito hivi, lakini unaweza fanya kazi hapo kwa nyumba, kuosha vyombo, kuosha nguo, kwa sababu wanawake tunataka kujitegemea. So hutakuwa umeinama hivi kuosha migongo, lakini pengine unaweza kuosha nguo, lakini pengine unaweza
Wekelea kwenye kiti ama
kwenye kiti alafu uoshe nguo. So mtu ni vizuri afanye kazi. Uzuri wa kufanya kazi ni kuwa inatoa akili yako kwa
maumivu.
Na mtu lengo lako ni kurudi maisha yake vile
yalikuwa kabla ya maumivu. Wakati mwingine pia naona madaktari ama wahudumu wa afya wakipendekeza kwamba huyu apewe kipindi cha kupumzika ama bed rest. Hiyo inahitajika wakati upi?
Kuna wakati tunasema huyo mgonjwa apumzike, apate bed rest ama aende kwa hospitali, alale hospitalini kwa muda mfupi. Ni wakati yale maumivu yako ya hali ya juu sana. Na wakati huo tunamwambia apumzike, tunampatia hiyo wakati dawa zianze kufanya kazi. Lakini si kwa wagonjwa wote. Hata wakikuja kulala tumwambie ulale miezi 2. Hapana.
Labda ni wiki,
siku kama wiki ama siku 5 hivi. Na wakati huo tunakupatia dawa za hali ya juu kusaidia hayo maumivu
yaende chini,
ama tudunge shindano. Lakini maumivu yakianza kupungua hivi tunakwambia anza kutembea. Wamiliki wa research wanasema kuwa watu ambao wanafanya mazoezi wakianza kufanya mazoezi haraka haraka wakiumwa na mgongo, hao watu huwa wanarudi kwa maisha yao haraka sana kuliko wale ambao wanashinda kwa kitanda wakiwa wamelala.
Tunakaribia kumalizia, lakini kuna njia tayari mgonjwa amefika, amekuona, amepata ushauri, amepata matibabu. Je, na umesema kwamba maumivu ya mgongo hauwezi kusema kwamba yatapotea kabisa. Je, kuna njia ambazo anaweza kutumia akiwa nyumbani kujipa matibabu mwenyewe?
Ndio. Kuna vitu ambazo mgonjwa anaweza fanya akiwa nyumbani. Mara nyingine unaweza chukua kama maumivu yako mengi sana kulingana na tuseme kama ya mgongo, mtu unaweza chukua hizi chupa za maji moto. Nakumbuka kama hizi ambazo zauzwa kwa supermarket hizo, unaweza zichukua hizo uweke maji moto, lakini si yale ambayo maji Ya kuchoma.
Yanaweza kuchoma.
Alafu unafunika na towel, alafu unaweza weka hapo kwa mgongo. Inasaidia kupunguza maumivu. Mtu anaweza pakwa dawa, anaweza kandwa kwa mgongo. Kuna dawa za aina mbalimbali ambazo mtu anapakwa kwa mgongo na hizo zinasaidia kupunguza maumivu. Kuna vitu zingine ambazo zinaweza wekwa kwa mgongo ambazo zinapatia kashock kidogo, ni kama kastima, kanasaidia kupunguza
maumivu.
Mara nyingine hata kutembea na kufanya kitu tofauti ambayo itakufanya usifikirie sana kuhusu hayo maumivu. So kuna vitu nyingi. Kama ni mtu ambaye ni mama alikuwa amezoea kufanya kazi kwa nyumba na Anasafisha nyumba kwa kuinama na kufanya hivi, tunabadilisha vile anavyofanya kazi na kutumia pengine ile kijiti na
Kuinama. Kuendelea kazi yake,
kazi yake, lakini kubadilisha vile Mtindo wa kufanya kazi na vile unavyoinua vitu, unabadilisha hiyo mtindo wa kuinua vitu.
Mtindo.
So daktari wa mazoezi anaweza kukufunza vile unavyobadilisha kazi ambazo unazozifanya nyumbani. Na kitu nyingine muhimu sana ni kile kiti unachotumia kuketi. Watu wengine unapata wanaumwa na mgongo kwa sababu wamezoea kuketi hivyo. So akiketi hivyo, huu mgongo haijashikiliwa vizuri. So kitu ya kwanza ni kuangalia ni hiyo kitu ambayo unalala unaketi hapo iko na shida, haiwezi kushikilia vizuri ama ni aina ya kiti. So ni vizuri upate kiti ambayo inashikilia mgongo vizuri, ama mara nyingine wanasema ni kiti ambayo iko na support kwa mgongo.
Na mtazamaji, tumekuwa na mazungumzo ya jinsi ya kudhibiti maumivu na tumeweza kujifunza mengi haswa kuhusiana na maumivu ya mgongo. Iwapo una tatizo, pia madaktari hawa wapo na wako tayari kukuhudumia. Fika kwenye hospitali zao mjini Machakos, utapata huduma zile. Asante sana kwa kuchagua kutazama kipindi hiki siku ya leo. Hadi wiki ijayo majaliwa, Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Mimi ni Faith Ndeto. Hadi wiki ijayo, usiku mwema.